Elimu ndio msingi wa maisha, ndivyo walivyotuasa wahenga. Kauli hii ndio inayonifungulia makala hii maalum inayohusu uzinduzi wa kituo cha elimu masafa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kituo hiki kina historia ya kipekee na huwezi kukamilisha historia ya kituo hiki bila kutaja kituo cha kuzuia na kudhibiti maradhi cha Marekani CDC. Bila shaka utaambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kufahamu kwa undani historia ya kituo hiki na mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu katika utoaji wa elimu masafa katika sekta ya afya. Ilikuwa Jumanne ya tarehe 26 Oktoba mwaka 2021 mkoani Morogoro alipowasili Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima akiwa ni mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa kituo hiki. Mheshimiwa Waziri alipokelewa na viongozi mbalimbali wakiwemo wadau wa afya nchini, na mara baada ya kuwasili alipokea taarifa fupi kuhusu kituo cha elimu masafa na kupata wasaa wa kukitembelea na kujionea mwenyewe miundombinu na teknolojia inayotumika kutoa mafunzo ya elimu masafa kwa wataalam wa afya nchini. Uzinduzi wa kituo hiki cha elimu masafa uliandaliwa kwa aina yake na viongozi mbalimbali walioshiriki walipata fursa ya kujua historia na kutembelea kujionea na wao mambo mbalimbali ambayo yamekusudiwa kufanyika katika kituo hiki cha elimu. Tumsikilize mgeni rasmi ambaye alikuwa na ujumbe mahususi kwa washiriki na wasimamizi wa mradi ambao unaendelea kutekelezwa.
Wizara inatambua na kuthamini sana uwepo wenu. Pia napenda kuzishukuru taasisi zote za serikali na wadau wote wa sekta ya afya ambao nao wamejumuika nasi hapa leo. Naishukuru sana kamati ya maandalizi ya uzinduzi huu iliyojumlisha wajumbe mbalimbali toka Wizara ya Afya, Chuo Kikuu cha Mzumbe na Kituo cha Elimu Masafa hiki ambacho tupo hapa CDE. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, lengo la shughuli yetu leo ni kama walivyotangulia kusema wenzangu hapa, ni kuzindua kituo cha elimu ya masafa. Kituo hiki kinatumika kutoa mafunzo ya kuwaendeleza wataalamu wa afya nchini. Naishukuru sana kamati ya maandalizi ya uzinduzi huu iliyojumlisha wajumbe mbalimbali toka Wizara ya Afya, Chuo Kikuu cha Mzumbe na Kituo cha Elimu Masafa hiki ambacho tupo hapa CDE. Lengo la shughuli yetu leo ni kuzindua kituo cha elimu ya masafa. Kituo hiki kinatumika kutoa mafunzo ya kuwaendeleza wataalamu wa afya nchini. Nichukue fursa hii kuyaelekeza mabaraza kwa kushirikiana na waganga wafawidhi wa vituo vya kutolea huduma za afya kuyatambua mafunzo haya na kuhamasisha wataalamu wao kutumia mfumo wa mafunzo kwa njia ya kimtandao ili kuweza kujiendeleza na kukuza ujuzi wao. Wizara inayataka mabaraza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya kuunganisha mifumo yao ya mafunzo na mfumo huu wa kitaifa. Vile vile kushirikiana kwa karibu na kituo hiki katika kutengeneza kozi ambazo zitaweza kuwekwa kwenye mfumo wa kitaifa wa kutolea mafunzo. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ITEC na wadau wote waliowezesha na kufanikisha uwepo wa kituo hiki. Aidha, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee sana ninaushukuru serikali ya watu wa Marekani kupitia CDC. Tumpigie makofi mwakilishi wa CDC hapa. Asante sana kwa kufadhili ujenzi wa kituo hiki tunachokiona sasa. Wizara itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa wadau wote watakaojitokeza kusaidia ili kuhakikisha kituo hiki kinakuwa na kufikia malengo yake.
Uliwadia sasa ule wakati mahususi wa ufunguzi rasmi wa jengo, na hapa Mheshimiwa Waziri akiwa ameambatana na wadau muhimu wa maendeleo alizindua rasmi kituo kipya cha elimu masafa CDE kilichojengwa kwa ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia kituo cha kuzuia na kudhibiti maradhi CDC. Ni vyema sasa tukapata historia kwa ufupi ya mradi huu Na matarajio ya namna kituo hiki kitatatua changamoto za mafunzo masafa kama anavyoeleza mkuu wa kituo Bwana Demetria Vermandi.
Nishukuru tu kwamba kuzinduliwa chuo hiki tunatarajia kwamba tutaweza kufanya mambo mengi makubwa zaidi, ikiwa na maana kwamba dunia sasa hivi inaenda zaidi kwenye kielektroniki na kidigitali, na tunatarajia watumishi wengi walioko nje ya ambao si rahisi kukutana ana kwa ana na wale wakufunzi wanaweza kafaidi sana na mafunzo haya. Wito wangu mkubwa kabisa ni kwamba lengo kubwa hasa la hii elimu ya masafa ilikuwa ni kwa ajili ya watumishi wa afya, kada za afya ambao wako makazini, na hao watumishi wa afya wako chini ya mabaraza yao ya kitaaluma. Kwa hivi sasa ni mabaraza mawili ndio ambayo yameweza kuunganisha mifumo yao na mfumo huu wa kwetu wa elimu ya masafa. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa ni kwa mabaraza yale mengine yaliyobakia ambao kama mabaraza ni jumla yako 8. Kwa hiyo ni mabaraza mawili kwa sasa hivi ambayo yako moja kwa moja kwenye mfumo. Yale mabaraza mengine yaliyobakia 6 yaweze kujiunga ili wale watumishi au wataalamu wa fani husika katika hizo kada waweze kufaidi maendeleo haya ambayo tunayapata kwa kutumia njia hizi za kielektroniki.
Ili kituo hiki kiweze kuendelea kutoa mafunzo, kinahitaji teknolojia na wataalamu. Huyu hapa ni mtaalamu wa mifumo Bwana Ashrafu Mdhakilu wa Chuo Kikuu Mzumbe kupitia mradi wa CDC akieleza namna walivyojipanga katika kuhakikisha wanaendelea kutoa msaada wa kiufundi na teknolojia katika kuhakikisha elimu inayotolewa inawafikia walengwa wote na kwa wakati.
Huu mfumo wa mafunzo kwa njia ya masafa kwa kifupi unaitwa National E-Learning Platform for Health, unalenga kuwasaidia wataalamu wa afya ambao wapo tayari kazini. Kwa Wizara ya Afya au wataalamu ambao wanafanya kazi tayari wanatakiwa kurenew leseni zao kila mwaka. Na moja ya kigezo ambacho kinahitajika ili uweze kurenew leseni, unatakiwa uwe na CPD points. CPD points zinatofautiana kulingana na mabaraza, lakini mabaraza mengi yanahitaji CPD points 20. Tumeleta huu mfumo ili wataalamu wetu wa afya ambao wapo kazini waweze kusoma hizo kozi kuzipata kwa njia ya huu mfumo National E-Learning Platform for Health, ambapo sasa unawasaidia badala ya mtaalamu wetu wa afya kama ni daktari yupo kazini kutoka kwenda sehemu fulani kuhudhuria semina ya kusoma kozi fulani, atatakiwa pale pale kazini alipokuwa akiwa na internet na simu yake anaweza kusoma kupitia huu mfumo, anasoma, anapata CPD points, lakini uzuri zaidi mwisho wa kusoma akifanya mtihani akafaulu, anapata cheti. Sasa hicho cheti kinapelekwa moja kwa moja kwenye baraza lake, na akishakipata hicho cheti sasa akija kurenew leseni, baraza linakuwa lishamtambua bwana daktari fulani anatoka kituo fulani, amesoma, amepata CPD points na amepata cheti fulani. Kwa hiyo kwenye kurenew leseni kuna mrahisishia mtaalamu wa afya ambaye tayari yupo kazini. Lakini pia huu mfumo wetu tumeuintegrate na au tumeunganisha na mifumo ya mabaraza ya wataalamu. Kwa hiyo kinachofanyika, mtaalamu yoyote ambaye yupo tayari kwenye baraza, kwa maana ya kwamba amesajiliwa, anaingia tu kwenye mfumo wa baraza lake na hizo hizo credential, kwa maana ya username na password, anaweza kuaccess mfumo wetu. Na hii inasaidia kuweza kuattract sisi hawa wanafunzi wetu ambao ni wataalamu, lakini pia na mabaraza kuwa na taarifa za wataalamu wao, vipi wamesoma na wamepata CPD points kiasi fulani na cheti kiasi fulani. Kwa hiyo huu mfumo kiufupi umekuja kuwasaidia kuondoa ile kero ya wataalamu wetu wa afya ambao zamani walikuwa wanatoka kwenda kwenye semina alafu anarudi. Kwa sasa hapo hapo kwenye kituo chake cha kazi akipata muda kidogo anasoma, mwisho wa siku anapata cheti na anapata CPD points, na mwisho wa siku pia inamrahisishia kwenye kurenew leseni yake.
Chuo Kikuu Mzumbe kupitia mradi wa CDC PEPFAR umeendelea kutekeleza mradi huu kwa kushirikiana na wadau wengine muhimu kuhakikisha kwamba teknolojia rahisi inatumika kuwezesha wadau wengi kunufaika na mradi huu.
Kuanzia mwaka jana 2020, Chuo Kikuu Mzumbe kilifanikiwa kupata mradi kwa kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali, especially Wizara ya Afya pamoja na institutions zake, na moja ya jukumu ilikuwa ni kusaidia kituo cha elimu masafa cha CDE, na katika kituo hichi cha elimu masafa cha CDE Kikubwa ilikuwa ni kuwajengea uwezo ili kuweza kufanya zile shughuli ambazo zimeandikwa katika mpango mkakati wao wa miaka 5 ambao umeanza mwaka 2020 na utakamilika mwaka 2025. Chuo Kikuu Mzumbe kwa sababu ni chuo cha umma, lakini sio chuo cha umma tu, kina wataalamu ambao ni wazawa. Kitendo cha CDC kutumia Chuo Kikuu Mzumbe kwa ajili ya mradi huu kimekuwa ni kitendo kizuri kwetu, kwa maana ya ule utaalamu na ule elimu walionayo wakufunzi na wanataaluma walioko Chuo Kikuu Mzumbe wataenda kuutumia katika kuja na innovative way ya kuweza kuboresha huduma za afya. Lakini sio hilo tu, kitendo cha kutumia wataalamu wa ndani ina maana ule ujuzi na ile elimu inaenda kuendelea na inaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Niseme tu mathalan kwenye huu mradi kwa mwaka wa kwanza umeweza kukipa Chuo Kikuu Mzumbe kukijengea uwezo, pamoja na kuwajengea uwezo taasisi mbalimbali za serikali, lakini wakati unapojengea uwezo kuna changamoto na maeneo ambayo unayakuta kwenye eneo la kutolea huduma ambayo yanapelekea kuboresha hata mitaala ya wale ambao bado hawajamaliza kule vyuoni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo inakuwa na tunasema kwa kitaalamu ile sustainability ya vile vitu mnavyovifanya inakuwa kubwa, kwa sababu vinafanywa na Watanzania, vinasimamiwa na Watanzania, na wale wanakuwa na muda mkubwa wa kuhakikisha vile vitu vinakuwa endelevu. Lakini vile vile tunaendelea kuboresha mitaala yetu, kwa sababu unapokuwa katika eneo sasa la kutolea huduma, kuna changamoto zingine unaziona, kusema ukweli hizi haziwezi kufanyikiwa kwa hawa tu walioko kwenye kutoa huduma, lakini hata wale ambao hawajaja kutoa huduma tunaowapika kule vioni, tunaendelea sasa kuwapa ule ujuzi na ule uzoefu tunaopata kwenye eneo la utekelezaji, ambalo linakuwa sasa tunatengeneza wataalamu ambao wana ujuzi unaoendana na matakwa ya soko.
Tunapohitimisha, Wizara ya Afya ambao ni wanufaika wakubwa wa mradi huu wana yapi ya kueleza na wanahakikisha vipi wanatumia ipasavyo miundombinu iliyoanzishwa katika kufikia malengo ya mafunzo yaliyokusudiwa?
Ilikuwa ni siku tunayosubiri kwa hamu sana ya Mheshimiwa Waziri kuweza kutuzindulia kituo chetu cha elimu kwa njia ya masafa. Tupo kwenye nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba matumizi ya kituo hiki sasa yanafanyika kama ambavyo imekusudiwa. Kituo hiki kitatusaidia katika kuwa miongoni mwa mikakati ya kukabiliana na uhaba wa wafanyakazi, lakini ili waweze kupata fursa ya kujifunza, lakini kwenye vituo vyao vya kazi ili kutokudhoofisha huduma kwenye maeneo wanayotolea huduma. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, jambo lingine ambalo tunapenda kusisitiza ni kwamba kituo hiki kimetengenezwa ili kiweze kutumika. Kwa hiyo hii wadau mbalimbali tunaendelea kuwahamasisha, ikiwemo mabaraza ya kitaaluma, vyama vya kitaaluma, ili wahakikishe wanawahamasisha watu wao kuweza kutumia fursa hii ambayo ni fursa adhimu. Kama unafahamu, mifumo mingine ya aina hii, vyuo vingine ambavyo vinahodhi mifumo ya aina hii vina utaratibu wa kulipia, lakini mafunzo kupitia kituo hiki na kupitia National E-Learning Platform ambayo imewekwa kwenye chuo hiki ni bure mafunzo haya. Kwa hiyo nadhani ni fursa muhimu ambayo watumishi wa sekta ya afya wanaweza wakaitumia, na bahati nzuri ni watumishi wa sekta wa taaluma zote, na kama wanavyowafahamu kwamba wizara inayo mwongozo wa mafunzo ya kujiendeleza kwa watumishi wa sekta ya afya wa mwaka 2016, ambao mwongozo huu unahitaji kila mtumishi wa sekta ya afya angalau awe na pointi 20, credit point 20 katika mafunzo ya kujiendeleza kwa mwaka. Kwa hiyo kwa kuwa mfumo huu ni zaidi ya kozi 100, zaidi ya kozi 100 zimewekwa kwenye mfumo huu. Kwa hiyo ni vyema ukatumika sasa watu kuweza kutumia fursa hii kuweza kujifunza. Kwa hiyo mimi sina mengi, lakini niseme na mshukuru sana Mheshimiwa Waziri na wadau mbalimbali ikiwemo CDC kwa kutusaidia kuwa na kituo hiki. Nashukuru sana.
Mtazamaji, na ndiyo tumefikia tamati ya makala hii maalum. Ni kushukuru sana kwa muda wako, na kwa niaba ya timu nzima ya mradi wa CDC ya Chuo Kikuu Mzumbe na wote walioshirikiana nami kuandaa makala haya, mimi naitwa Rose Joseph. Asante na kwaheri.